Oh, oh. Inua mikono miwili juu, nasikia sauti inaniambia pepo anatoka muda huu. Pepo, nguvu ya giza ile kuvamia, roho ya uzito, roho ya uzito, roho ya huzuni, roho ya huzuni, roho ya uzito, roho mbaya iliyokuingia, roho chafu, roho ya magonjwa, pepo muda huu katika uwepo wa Mungu, hao malaika waliomwagwa, kila pepo, kila pepo, kila pepo, come out right now, out, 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 out. Uwe hapa, uwe hapa room, uwe karibu, uwe mbali, every demon, kila roho ya uchawi kwa biashara yako, kila uchawi kwa ndoa yako, kila uchawi kwa masomo yako, kila uchawi kwa mwili wako, kila uchawi kwa ajira yako, kila uchawi kwa huduma yako, kila uchawi kwa washirika hapa, kila uchawi kwa kanisa hili. Fire! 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 Catch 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 fire! Kamata moto! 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 Fire! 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 Reba sakato, reba sokotia, shenteberebedia, raba sakato. Kwa jina la Yesu, wewe pepo, wewe pepo, wa chini, wa chini, wa chini, wa chini, wa chini, wa pepo, wa chini, kwa jina la Yesu aliye hai, aliyekufa kwa ajili ya watu hao, kamata moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh. Wherever you are. Inga gaduska vaiba. Liso pohoti maada inakada. Keragaduski mi antakaduvi inikadiska baidia. Terunuska baadoska. Inshede inko kupre idia. Rinosko pro odaka. Simama, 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 simama. Simama, simama. Nataka tuanze vita right now. Shaka bahara dodos. Simama, kila mtu simama, kila mtu simama. Shaka bahada. Weka Luka 13, Luka. Quickly, quickly. Karo psaada, karo prahada, kera doska baina, jontoko praadaba, jerekerekedekada, radagaragadoska. Listen. Ngoja nikwambie kichwa tuleta hapa siku ya leo. Najua mnafahamu leo ni Jumapili ya ukamilifu au ukamilisho. Sio kama nasikika. Nimesema leo Jumapili ya nini? Jumapili ya ukamilifu au ukamilisho. The Sunday of perfection. Mungu anataka kukamilisha jambo fulani hapa. But ngoja nikuambie process ya ukamilifu, process ya ukamilifu wa huduma yako. Nahitaji kuona watu wananisikia. Process ya ukamilifu, ukamilifu wa ndoa yako, ukamilifu wa mipango yako haiwezi kukamilika mpaka tutoe pepo na tuponye wagonjwa. Wangapi wanahitaji mambo yao yakamilike? Kuna vitu viwili shetani anavileta kwenye maisha ya watu, sio viwili tu. Hiyo ni kwa mujibu wa andiko nitakalolisoma leo. Sio kama mnanielewa.
Oh yes.
Vitu ambavyo shetani anavifanya ili watu wasikamilike kwa mujibu wa andiko la leo ni vitu viwili. Ni watu wanakuwa afflicted na magonjwa. For example, leo umechaguliwa kuwa mbunge, unaumwa, utaendelea kuwa mbunge? Utawakilisha wananchi? I don't know kama watu wananielewa siku ya leo. For example, leo umepewa cheo, ghafla ukakamatwa na ugonjwa, utatawala? Utaongoza watu?
Watakuvumilia baadaye unaweka mtu mwingine, sio? Lakini wengine wanatupiwa majini, wengine wanatupiwa nguvu za giza. Mtu kwa mfano umetupiwa majini, utamaliza masomo yako. Wengi wameacha shule, wengi wamerudia madarasa, wengi walikuwa wanatakiwa kugraduate wakaenda tena kuanza tena. Kwa nini? Walitupiwa mapepo. Leo pepo lolote uliotupiwa, hawanisikii leo, piga kelele, nahitaji kwenda kwenye ukamilifu, ila magonjwa yananikwamisha, pepo wananikwamisha. Leo sikusikii. Leo kila ugonjwa nje yangu au ndani ya mwili wangu, piga kelele fire!
Fire!
Hautabaki ugonjwa leo. I declare, I declare. Kuna watu imani zenu zimekufa kwa sababu una ugonjwa wa kila siku, unakunywa dawa kila mwezi, una appointment na daktari kila wakati, umeuzoea ugonjwa. Leo ondoa mazoea. Ugonjwa sio kwako. Shetani, chukua ugonjwa wako, chukua. Yesu ameleta uhuru. Yesu ameleta uhuru. Yesu ameleta uzima. Yesu ameleta uzima. Hai, hai, are you ready?
We are ready.
Now, kwa mjibu wa andiko la leo, sijasema generally kwenye Biblia, no. Kwa mjibu wa andiko la leo, kabla hujafikia ukamilifu, vitu vili vinazinguaga, magonjwa na pepo. Now, nipe andiko one. Tusome wote. 1 2 3, Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha, twende, walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine kwa sababu Herode anataka kukuua. Mwambie mwenzako, siendi sehemu yoyote mpaka nidili na vitu viwili. Na I wish leo mnielewe. Unahitaji kuendelea mbele kiroho, unahitaji kuendelea kibiashara, unahitaji kuendelea kielimu. Leo kuna vitu viwili vinazingua. Yesu anasema I'm going nowhere. Siendi kokote. Siendi kokote mimi.
Oh yes.
Mpaka niondoe vitu vingapi? Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine kwa sababu Herode anataka kukuua. Akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika.
Oh yes.
Hey!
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 Listen. Nimekuja hapa kikazi zaidi.
Oh yes.
Huo umetupiwa mapepo kwenye moyo. Moyo wako shida yake ni sawa na ni kwa sababu ya pepo. Iwe ni tumbo, iwe ni miguu, iwe ni kichwani. Hatuendi sehemu yoyote leo. Wakasema Yesu toka hapa, akasema sitoki. Sitoki mpaka nitoe pepo, mpaka niponye magonjwa, na baada ya hapo nakamilika.
Oh yes.
Swali langu, kabla ya ukamilisho, Yesu alidili na vitu vingapi? Vitu gani vilikuwa vikwazo? Yaani Yesu alifikia sehemu akasema siwezi kwenda hata msalabani nikafa nikafufuka kabla sijadili na sikiliza leo, kabla tujaunguza wa pepo hao. Watu hawataki. Naona unawatetea pepo. Kabla tujaunguza hawa pepo hawa.
Oh yes.
Na kutoa magonjwa. Hatutoki ibadani hapa. Piga kelele pepo!
Pepo!
Come out!
Come out!
Nataka hivi kila mtu akasirike. Kila mtu akasirike.
Oh yes.
Kila mtu akasirike.
Oh yes.
Upper room kila mtu akasirike.
Oh yes.
Sema siendi kokote mpaka magonjwa na pepo nidili navyo. Yesu alisemaje? Walimwambia toka. Walimwambia toka hapa uende.
Akasema haendi mtu, nenda mkamwambie yule mbweha.
Oh yes.
Nenda mkamwambie yule, piga kelele, wewe mbweha. Mchawi wa kijijini kwetu. Mchawi wa ofisini. Hey, ongea kama mwenye mamlaka.
Oh yes.
Nikuhakikishie wanasikia. Hata ukienda kesho ofisini wanakuangalia, wanajua kuna sehemu umetoka.
Oh yes.
Wanasikia. Hawatumii masikio haya, wanatumia masikio ya rohoni. Wanasikia inachosema hapa, wanasikia ulivyobadilika na wewe. Hatuendi kazini, hatuendi kwenye appointment, hatuendi kwenye interview mpaka tudili na vitu viwili. Cha kwanza pepo.
Oh yes.
Pepo wanaokufanya usinzie.
Oh yes.
Mlete hapa, mlete hapa. Mlete hapa. Toa mkono, toa mkono. Leta mkono. Paralyze. Now listen. Inua mikono miwili. Sema sipendi pepo. Pia kile siwapendi pepo. Siwapendi pepo. Pepo anaweza kukuingia kwenye mwili ukawa unawashwa tu. Pepo anaweza kukuingia ukawa unatoa damu ovyo ovyo. Pepo anaweza kukuingia ukawa na mudi ambazo hazieleweki. Pepo anaweza kukuingia ukafanya vitu ambavyo sio vya kibinadamu. Pia kile nawachukia pepo. Wakamwambia Yesu toka mahali hapa. Akasema aendi sehemu. Sema wewe mbweha. Wewe mbweha. Wewe mbweha. Siendi sehemu yoyote. Taarifa zikufikie. Piga kelele, sema Yesu alisema nenda mkamwambie mbweha. Na mimi nasema nikiwa hapa, taarifa zimfikie mchawi, taarifa zimfikie mshirikina aliyezindika nyumba yangu, aliyezindika ofisi yangu, aliyezindika biashara yangu, aliyeniharibia ndoa, aliyeniharibia mahusiano, anayeniharibia biashara. Taarifa zimfikie mbweha. Leo natoa pepo, balaa na mikosi. Kila mtu akasirike. Kemea roho ya uchawi, kemea nao. Shambulia. Shambulia.
Yes, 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 yes. Kasirika, kasirika. Weka mikono pamoja. Weka mikono pamoja. Kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi. Out! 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 I command it out! I command it out! I command it out! Roho uchawi, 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 uchawi. Right now! Right now! Right now! Right now! Right now! Fire! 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 Zozozo parga redosh. Weka mikono pamoja, pray. Weka mikono pamoja, pray. Roho ya uchawi, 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 ushirikina, ushirikina. Right now, we command fire. We command fire. We command fire. Rokopa aterigo dorogodera rega parga.
In Jesus' mighty name we are praying.
Renusra. Amen.
Listen, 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 listen. Katika kitu ambacho najua kuna watu hamjui mambo ya rohoni. Kuna watu hamjui mambo ya rohoni. Usije ukatoka hapa na magonjwa, shauri yako. Watu nakemea wachawi, wewe unaangalia hivi, utapitiwa. Utaondoka hapo unaumwa. Hii ni vita. Maandiko yanasema katika Efeso, vaeni silaha zote. Msome nasoma Biblia kama gazeti. Biblia ikishasema vita, hii ni vita. Utatoka hapo utapata ajali hapa. Changamka, usiwe sehemu ambapo watu wanaomba hata kama sio kanisa hili. Unapoenda sehemu tu watu wanakemea mapepo. Be careful. Sio unakaa hivi. Eti mimi sina pepo, sawa. Utatoka hapo utashangaa unapata ajali. Sababu hawa pepo wana hasira, hawana urafiki na binadamu hao. Wewe ndio unawapenda tu na watafuta. Hawa pepo wana hasira, wangependa uwe mtu. Tukisema tunakemea, nakemea, na hakuna kitu kibaya kama uchawi. Now, right now. Right now. Nataka tukemee uchawi. Serious kabisa. Sema maisha yangu haya ikiwa ni madhara ya uchawi, roho ya uchawi na ushirikina, Na kuadhibu kwa moto. Achia maisha yangu. Achia maisha yangu. Kila mtu aite moto tu, moto. Fire. Kwa jina la Yesu.
Command fire, command fire.
Kwa jina la Yesu ita moto tu.
Fire!
Kwa jina la Yesu.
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 Fire!
In the name of Jesus.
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 Fire!
In Jesus' name.
Amen.
Listen. Nisikilize ndugu.
Oh yes.
Biblia inasema hivi. Nenda mkamwambia yule mbweha.
Oh yes.
Amnisikii vizuri leo.
Oh yes.
Si mmekuja hapa mmetangazwa ni Sunday of Perfection.
Oh yes.
Jumapili ya kukamilika au Jumapili ya ukamilifu.
Oh yes.
Bwana akamilishe maisha yako. Akamilishe maono yako.
I receive.
Wataka kuwa perfected. You need perfection.
Oh yes.
Are you serious?
Oh yes.
Wakamwambia Yesu, ondoka hapa. Ondoka Na hii ndio roho ya wachawi.
hapa.
Wachawi wamefukuza watu vijiji. Wengi mmekuja hapa sio kutafuta, mmekimbia wachawi. Wachawi wangependa ukimbie. Yesu akasema haondoki. Piga kelele, haondoki mtu ofisini hapa. Kama umeolewa, haondoki mtu kwenye hii ndoa. Kama una huduma, haondoki mtu kwenye huduma. Kama wewe ni mshirika, sema haondoki mtu kanisani hapa. Yesu akamwambia siondoki. Wakamuuliza unataka kufanya nini? Akasema kazi yangu hapa natoa pepo na kuponya nini? Wagonjwa. Eh? Natoa pepo. Listen, mimi nataka nidili na pepo wanaohusika na uchawi.
Oh yes.
Uchawi. Na nikwambie hivi. Tunapoomba naona maono mazito. Naona kama miti inaanguka.
Oh yes.
Usishangae.
Hey!
Usishangae baada ya ibada hii wakwambia ule mti mkubwa wa nyumbani umeanguka mwenyewe.
Oh yes.
Ukiona hivyo jua it is
done.
Kila mnyama, awe ni joka kijijini, awe ni paka asiye wa kawaida, awe ni mjusi asiye wa kawaida, I don't care.
Hey!
Kama amekuja kwa sura ya kichawi, piga kelele, catch fire!
Catch fire!
In Jesus name.
In Jesus name.
Leo tunaenda kuomba maombi sasa ya kwamba kila uchawi fichuka, na ukifichuka die. Iwe ni kwenye gari lako, iwe ni chumbani kwako, iwe ni chini ya kitanda, iwe ni pale sebleni, wao wametega kwenye ofisi, wao wamekutegea njia panda, wao wametega kwenye nguo zako, wao wameweka kwenye chakula, wao wameweka kwenye vinywaji. Kila uchawi pia kila fichuka.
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 Omba, omba vifichuke, omba, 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 omba.
Tunafichua kila nguvu ya giza. Tunafichua uchawi, uchawi wa asili, uchawi wa ukoo. Tunafichua, tunafichua, tunafichua. Sotote pratagedosh, rakaparga parganosh, reketa ate, atoskapa, parigo parketia, sherigo parga manto o parga, rekete etago, shepargo parga, reto parga, ganesh, hirosa etario otorge, eshesheshesheshosa sasiso, separa bababra nusa, shetarga parga nusa, sheruga esapenifa, zosha, kera, hero, sera, hero, sera, esopranaro, dorura, shedosa, sherigosa, retuta etarga, rashuta etargo, ritula tapargo, renosha epranigo, rekota etarga,
In Jesus mighty name. Ukiona paka amekuja kufia nyumbani kwako, usiogope, jua tayari.
Oh yes.
Ukiona ndege anafia nyumbani kwako, ukiona wadudu wa ajabu wanatokea na kufa, Sio kwamba ndo wamekuja kukushambulia tayari. Unatakiwa kuchukua video na kututumia. Uchukue picha, upige picha na video tutumie na maneno ukiwa unaongea. Jamani, imekuwa kwa ushuhuda wa Bwana. Nina imani wameangushwa. Wasikii, wameangushwa.
Oh yes.
Piga kelele, aendi sehemu mtu hapa. Kumbuka neno langu, akamwambia Yesu toka hapa. Ngoja nikufanulie, maana mnaposomaga Biblia watu wengine hamuelewi. Yesu akasema hivi, wakamwambia Yesu toka mahali hapa, Herode anafanyaje? Unajua kwa nini alikuwa anaambiwa hivyo? Kiroho. Tayari pepo alikuwa amesha sense ministry ambayo Yesu anataka kuifanya lile eneo. Alikuwa anataka kufanyaje? Kutoa pepo na kuponya wagonjwa. So wanamtisha haondoke. Akasema listen, sitoki hapa mpaka wagonjwa wapone, alafu nini? Na pepo yatoke. Nataka tuje hapa leo. Hatuondoke, nataka tuombee washirika. Tunaanza na washirika, afu baadaye tutakuja kwa ndugu zetu. Washirika wanaosumbuliwa na magonjwa. Nifuate kwa maneno asema washirika waamini wanaomwamini Yesu aliyepigwa kwa ajili yao, wanaoishi kila siku na maumivu, wanaoishi kwa dawa, wanaoishi kwa mateso, wengine magonjwa yaonekane. Leo ni siku ya kukamilika. Sasa kwa jina Yesu, kwa kupigwa kwake tumeponywa. Usijiombewe, ombea kwa ujumla kwamba magonjwa kanisani come out. Pray, pray, pray.
Kila magonjwa, kila magonjwa ndani ya kanisa letu, kila magonjwa ndani ya waumini, kila magonjwa ndani ya washirika, kila magonjwa, come out, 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 come out. Wewe ugonjwa, wewe ugonjwa ndani ya washirika. Kansa, kansa ndani ya washirika. Ukimwi ndani ya washirika. Kila uvimbe, kila uvimbe, kila uvimbe, kila uvimbe.
Oh yes.
Commando, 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 commando,
Come out. In Jesus name.
Amen.
Sema nimekamilishwa.
Nimekamilishwa.
Kumbe kwa mujibu wa mstari hatukamiliki mpaka magonjwa yatoke.
Oh yes.
Ha?
Oh yes.
Hatukamiliki mpaka pepo akuachie.
Oh yes.
Pia kile niko huru kwa jina Yesu.
Niko huru kwa jina Yesu.
Hebu jisikilize, jisikilize, jisikilize. Jisikilize, mpe Yesu shangwe, mpe Yesu shangwe. Listen. Namjua Mungu wa Meja aliyeongea na mimi leo.
Oh yes.
Wengi mtajikagua hapo, uvimbe utaukuta.
Oh yes.
Maumivu utayakuta.
Hey.
Now inua mikono miwili juu. Sema kwa jina Yesu. Kila ugonjwa ambao unashambulia familia yetu, wazee na wazee na wazee, sasa sisi na unatafuta vizazi vyetu, hapana. Hakuna chenye mwanzo kisichokuwa na mwisho. Na mimi sipendi muombe bila kuwa na ufahamu. Listen. Kwa nini usitafute historia ya ukoo wako? Kwamba ni wewe kukuta ugonjwa lakini kuokoka kwangu. Unajua kuna kitu kinanisikitisha kwamba tunaokoka lakini matatizo ya ukoo tunayaacha. Sasa tuliokoka ili weje? Kwa nini usiache historia watu waseme alikuja kijana fulani akaokoka. Alikuja fulani aliokoka. Tulikuwa tunasumbuliwa na tatizo hili kuvimba miguu. Tulikuwa tunasumbuliwa na tatizo hili la macho. Alipoenda kwa mchungaji akaomba, sio yeye tu, familia nzima. Kwa nini usianzishe historia mpya kuanzia kwa kuendelea mbele? Nani anataka hiyo itokee? Ndio maana nishawafundishaga siku moja, ndugu zako hawaokoki. Kwa sababu unaona yale mambo bado yanaendelea, wanajua ametusaidia nini? Watu wanatakiwa washuhudie kwamba wewe ndio umesababisha watu wapone. Na wa kwanza kupona hawewe wewe. Kitu cha kwanza inatakiwa ule ugonjwa ndugu zako wote wanao, wewe una.
Sawa? Kama ulikuwa nao umepona. Kwa hiyo wataanza kuuliza siri na wewe na wenyewe wapone. Ili kuanzia kizazi chako na kuendelea. Kuna haja gani tuko sisi, watakuja watoto wetu, watakuja wajukuu na wenyewe watakuja watoto wao. Lile swala tumeokoka miaka yote 100 na ngapi ipo. Tuliokoka ili iweje? Na anapata uchungu wa kitu kama hicho. Sema kwa jina Yesu. Biblia inasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Mtu huyo ni Adamu. Na kwa mtu mmoja akaifia dhambi. Huyo mtu ni Yesu katika umbo la Adamu. Sasa najua kuna mtu mmoja alisababisha hii shida kwa ukoo wetu, na kuna mtu mmoja ambao ni mimi, nitaiondoa. Na weka demarcation kwamba kuanzia leo hakuna magonjwa ya kuvuka hapa. Yataje ya magonjwa. Unajua kama kwenu mnasumbuliwa na HIV, unajua kwenu mnasumbuliwa na magonjwa ya macho, unajua kwenu mnasumbuliwa na magonjwa ya matumbo, unajua kwenu mnasumbuliwa na utasa. Weka mwisho wewe, weka mwisho.
Tunaweka mipaka kwa wagonjwa, magonjwa ya kansa, pumu, kisukari, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya HIV, kwa jina la Yesu naweka mipaka kila ugonjwa, ugonjwa urithi, ugonjwa macho, ugonjwa miguu, ugonjwa kila aina, naweka mipaka, naweka mipaka, naweka mipaka, naweka mpaka, naweka mpaka. Najitenga na kila ugonjwa, najitenga na kila ugonjwa, ugonjwa kila aina, wa kutupiwa, wa kukanyaga, wa hewa, wa ardhi, wa maji, wa kila aina, ugonjwa kila namna, kwa majina yao yasiokuwa na majina, yagonjwa ya majina, magonjwa ya majina yasiokuwa na majina, naweka mipaka, naweka mipaka.
Listen, listen, tabiri uponyaji kwa ndugu zako.
Natabiri,
Now, usioniambia okay, nataka nimuone apostle, nimwambie mdogo wangu anaumwa, nimwambie dada yangu anaumwa. No, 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 no. Now.
Yes.
Kwenye uwepo wa malaika waliojaa hapa. Sasa kwa ajili yako wewe, listen, sema sitoki mpaka sauti niambie ndugu zangu wameachiliwa. Yesu akasema siendi kokote ila natoa pepo, naponya na magonjwa, alafu nakamilika. Na usema kwa jina Yesu, natabiri uponyaji kwa ndugu zangu. Si unawajua majina? Si unajua wanaumwa? Si unajua waliolazwa? Sasa ngoja nione kama unawapenda. Usiombe hivi, acha, toa ustaarabu hapa. Siku ukienda kwenye harusi utakuwa mstaarabu kwa siku yako ya harusi. Omba, changamka. Fanya vita. Ombe ndugu zako now, now, now.
na watabiria uponyaji, na mtabiria msafiri uponyaji wa mwili wake kuanzia sasa. Natabiri ugonjwa moyo, achia! Namtabiria ugonjwa ukamwache. Natabiri uzima, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya miguu, wa msafiri popote uliko, na kutabiria uzima. Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Na kutabiria ana, na kutabiria ana, na kutabiria ana, na kutabiria ana, popote uliko, na kutabiria uzima, uzima wa afya njema, uzima. Magonjwa ya moyo yakakuachie, magonjwa ya kifua yakuachie, ugonjwa wa kifua ukuachie, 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 ukuachie kwa jina la Yesu. Natabiri uponyaji, natabiri uponyaji, natabiri uponyaji juu ya Emmanuel katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Magonjwa ya kichwa kila maeneo, kila siku, natabiri kwa jina la Yesu uzima, uzima, uponyaji, uponyaji. Namtabiria neema, uponyaji juu yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wale wagonjwa wote ya mgongo, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya mgongo, natabiri uzima, natabiri uzima, natabiri uzima. Namtabiria Esther katika jina la Yesu. Kila magonjwa miguu, magonjwa miguu, na kuweka mbali na kila ugonjwa miguu kuanzia sasa, na kuweka mbali na magonjwa miguu katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Kila ugonjwa ukae mbali, kila ugonjwa ukae mbali, kila ugonjwa ukae mbali. Pokea neema ya uponyaji, neema ya uponyaji, neema ya uponyaji, ukombozi wake.
In Jesus name. Now, kila mtu usishike kitu chochote. Simama watu wote. Now simama hivi. Simama wima hivi. Simama vizuri. Nataka kila mtu humu ndani Mpone wote kwa jina Yesu. Na angalia. Kuna watu ambao una magonjwa ambayo unaweza kuyapima muda huu. Kwa mfano ulikuwa huwezi kuinama. You understand? Eh? Watu wameanza kuchoka. Kwa mfano, ni rahisi kujua nimepona. Nilikuwa siwezi kuinama sasa nainama. Nilikuwa siwezi kusimama sasa. Nilikuwa siwezi kupanua kinywa sasa hivi. Nilikuwa nahisi maumivu sasa hivi. Na kuna wale wengine hata hamjui kama ni wagonjwa ila na magonjwa. Don't worry, na yenyewe yatayuka. Na kuna wengine mna magonjwa ambayo hayawezi kudhibitika hapa mpaka mkapi. Na wewe ukitaka uende ukapime. Ila shida kwa nini tukiombea watu hapa tukaombea wapime wengi wanaponaga hapa? Kwa sababu wengi mna imani za msisimko. Tukishachaga ibada mkienda huko hofu inafanya. Mngekuwa mnaendaga na ile vibe ile ile. Mngekuwa mnaenda mmepona. Kwa sababu sasa hivi imani yako hata wewe unajijua sina ugonjwa kabisa. Kwa nini msio mnaenda na imani hiyo hiyo? Na ndio maana Yesu alipomwambia mgonjwa, kuna sentensi nzuri mbili Yesu alizungumza watu wakumuelewa. Yesu kwanza alimwambia imani yako, alafu akamwambia enenda zako kwa amani. Amani ndio ina keep ile faith. Imani yako imefanyaje? Enenda zako. Kinyume cha amani ni mashaka, hofu, huzuni, wasiwasi. So ukienenda alafu ile amani ikatoka, ugonjwa unarudi. Ndio tafsiri yake rahisi tu. So watu wengi wanaponaga hapa, wakiwa njiani kuelekea kwenda kucheck, hofu inarudi. What if wanaanza, what if? Umeshachemka vibaya sana. Usiweke what if. Yesu ndiye alikufa msalabani, sio wewe. Na unataka mfanye tendo moja. Kuna wengine nataka kupata testimony now. Now hapa. Simama hivi. Shika ardhi. Shika ardhi, not ardhi ya sio ardhi yenyewe, lakini tumia neno shika chini. Sema maneno haya: Yesu Kristo, ulikamilika siku ya tatu. Na neno hili kukamilika ni kufufuka. Siku ya tatu ulifufuka. Ulizikwa chini. Nimeshika hapa kwa ishara ya chini. Ulipoinuka ukakamilika. Nikihesabu 1 mpaka 3, unanisikiliza? Utasimama kwa nguvu kama umefufuka. Nataka nikwambie uchumi wako umefufuka. Ndoa itakuwa imefufuka. Mahusiano yako yamefufuka. Huduma yako imefufuka. Matumaini yako yamefufuka. Naona mabosi wengi kanisani. Naona vyeo vingi, jiandaeni. Naona shuhuda nyingi zikija. Naona Mungu ameja anakifanya makuu. Weka mikono yako miwili kwenye ardhi. Na hesabu 1, 2, 3.
Yeah!
Shangilia Yesu tena. Tena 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 tena. Ruka ruka tena tena.
Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey,
Wapi kitambaa chako wewe?
Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Come on. I feel alive, say. I feel alive. I am alive.
Wapi kitambaa?
I am alive. On God's great dance floor. I feel alive.
Come on. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Let me hear you. Hey, hey, hey. Let me hear you say. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey. ECG. On fire. ECG. On fire. ECG. On fire. On fire. ECG. On fire. ECG. On fire. ECG. On fire. On fire. Somebody shout!
Tuketi, tuketi, tuketi. Nataka wakati tunaendelea kuimba, check yourself. Nataka shuhuda, kuna kitu najua kuna kitu kimefanyika. Wewe ambao ulikuwa unasikia kwa tabu, utashangaa unasikia ngoma vizuri. Ulikuwa unaona kwa tabu, sasa hivi unaona vizuri. Jicheki, jicheki, mwambie mwenzako jicheki now, now. Na ukikuta kuna kitu unaona wenye nguo nyekundu, nyosha mkono wale ushers, wale wahudumu, muite mhudumu, mhudumu atamuita mhusika. Tunataka kusikia Mungu amekufanyia nini. Na kadi tunavyoendelea kuimba, wale wachawi wadogodogo waliobaki, wale mbweha, wanaendelea kukuachia kwa jina Yesu.
Jesus Christ. Hi. Jesus Christ. Hi. Jesus Christ. Hi. Jesus Christ. Hi. Hey, ta. Ta. Hey, ta. Ta. Hey, ta. Ta. Hey, ta. Ta. Jesus Christ. Hi. Jesus Christ. Hi. Jesus Christ. Hi. Jesus Christ. Hi. Hey, ta. Ta. Hey, ta. Ta. Hey, hi. Hi. Hey, hi. Hi. Hey, hi. Hi. Hey, hi. Hi. Hey, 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 hey.
Ayaya.
Yeah, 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 yeah. Hey, hi. Hi. Hey, hi. Hi. Hey, ta. Ta. Hey, ta. Ta. Major one. Hi. Hi. Major one. Hi. Christ. Hi. Hi. Jesus Christ. Hi. Hey, ta. Ta. Hey, ta. Ta. Hey, ta. Ta. Hey, ta. Ta. Ay, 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 ay. Somebody!
Sasa nimesema aliyepona atoe ushuhuda.
Man of God.
Wait, na wahudumu ndio watakuwa wanachukua watu, wahudumu wako wanazunguka. Ndio maana nikasimamisha sasa. Mtu anatamani atoe ushuhuda akiwa anamuona mtu wa kumwambia. Hapa room pokea.
RC.
Yes, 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 yes. Niambie kitu.
Mtumishi wa Mungu.
Yes.
Wakati unaendelea na maombi, kuongoza watu kuomba maombi ya uponyaji, huyu dada tangu mwaka 2015 alivamiwa na majambazi kwake, wakawa wamemkata na panga kwenye kichwa, akapelekwa hospitali kwenda kufanyia operation.
Yes.
Toka mwaka 2015 amekuwa akisikia maumivu ya Yakimsukuma sana kila siku asubuhi na usiku. Akiamka ni maumivu na akitaka kulala pia ni maumivu. Amesumbuka tangu mwaka 2015 mpaka leo, na pia katika magoti yake alikuwa hawezi kupiga magoti chini. Lakini ulivyokuwa unaongoza maombi siku ya leo, ghafla amesikia kama kichwani kuna kitu kimepasuka, alafu miguu yake kama kuna vitu vimetoka, akaanza kupiga magoti huku akisimama juu, na kelele pia akaanza kusikia zimekwisha kabisa.
Wow, wait. Namba moja alikuwa na maumivu. Namba mbili kulikuwa na kelele. Sijui kama unasikia. Lakini alikuwa hawezi kupiga nini?
Magoti.
Tuanze na magoti. Hebu piga magoti. Huyu. Ah, kaweza. Mnashangaa, tunashangaa na kupiga makofi kanisa hili. Inuka. Ameinuka mwenyewe.
Oh yes.
Kainuka mwenyewe.
Yes.
Piga tena. Kaweza. Mshangilie Yesu.
Mungu ametawala. Mungu ametawala. Mungu ametawala. Mungu ametawala. Mungu ametawala. Mungu ametawala.
Hey, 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 hey.
Mungu ametawala. Mungu ametawala. Mungu ametawala. Mungu ametawala. Mungu ametawala. Somebody celebrate Jesus.
Hey! Nilikuwa na wanyima watu nafasi, ngoja wewe nikupe. Hebu tuambie. Tuambie ulivyovamiwa na umetesekaje mpaka leo.
2015 tulivamiwa na majambazi na mama, tulikuwa tunaishi Buguruni, na walituvamia asubuhi, ilikuwa saa 11 kasoro alfajiri. Waliingia na walinichanganya mimi na mama, lakini kwangu mimi niliona kama Mungu alimponya mama. Nilikuwa nimelala, sikuwa nimepigana nao, sikubishana nao kwa lolote. Wakamsukuma mama, wakanikata mimi panga kichwani. Nina mshono wa almost 8 stitches upande wa kushoto. Kwa baada ya pale nilienda chuo, lakini nilikuwa napambana sana. Ilini affect upande wa kushoto, pua ilikuwa inatoa sana damu, mkono ulikuwa hauna nguvu. Mkono wangu wa kushoto una nguvu kuliko wa kulia, lakini nilikuwa nashindwa kubeba chochote. Maisha yakaenda, nikawa usiku napata shida, asubuhi napata shida. Ilinifikia hatua nilibidi ninyoe nywele, na nilikuwa nasoma Mbeya, ile baridi ikabidi nianze tena kusuka. Lakini nilikuwa nasuka kwa masharti sana. Natakiwa nitafute msusi mtoto wa watoto, siwezi kuvutwa nywele, siwezi kukaa kwenye dryer, siwezi kufanya nini. Nimekunywa dawa zote za tunaita painkillers zote, si tramadol, sio Brufen, Buscopan, zote nimemaliza. Kichwa kikianza kuniuma natoka damu, jicho la kushoto halioni vizuri. Namshukuru Mungu, pia nilikuwa siwezi kukaa karibu na speaker. Hata nilipofika nilitamani sana kumwambia Asha naomba unihamishe, kwa sababu nimekaa pale, it's just next to the speaker. Nitamani sana kumwambia Asha naomba unihamishe, lakini moyoni nikasema if sitashuhudia moyoni mwangu nimepona, hata nikikaa hapa what will happen. Namshangaa Mungu kwamba the whole praising time, worshiping, muda wa maombi nimeweza. Lakini
Wait, wale watu wa stewardship unafahamu there is anointing, kuna ya hapa, kuna ndani na kwa mtumishi wa Mungu. Now, hii anointing iliyo alianza nayo asubuhi ni anointing ya wapi? Which means nyumba yenyewe tu ina upako wake. Now, endelea.
Lakini pia nina shida ya goti.
Sema nilikuwa.
Nilikuwa na shida ya goti.
Yes,
Nilianza kuumwa miguu toka mdogo, nilichelewa kutembea, but ikaacha, nikaja kuanza tena form 2. Na ilianza na mguu wa kushoto. Maumivu niliyokuwa nasikia ni kama nilikanyaga sehemu ambayo sio. Nimeteseka kwa muda mrefu. Ikawa yani ni kitu ambacho kilikuwa kinakuja na kuacha. Sasa kwa miezi kama 4 iliyopita nilikuwa na mfungo. Baada ya mfungo ninakumbuka ya wiki 2, na nakumbuka nilikuwa natumia maandiko ya Apostle, nilikuwa natumiwa.
Na ndio niliokuwa nasimamia. Nilikuwa napata shida.
Apostle, maandiko Apostle ndo nani? Apostle nani?
Apostle Mtalemwa.
Nani alikuwa anakutumia?
Nilikuwa natumiwa na Kenneth.
Oh, mshirika wangu.
Yes.
Okay.
Sasa baada ya pale nilikuwa napata shida sana ya miguu, hasa mguu wa kushoto. Nilikuwa siwezi kupiga magoti, nilikuwa siwezi kusimama kurudisha mguu nyuma. Nikikaa muda mrefu ukiniambia nisimame ghafla afu nipige magoti nilikuwa siwezi. I'll mark ulichokisema kabla maombi kuanza, ukasema kama huwezi kupiga magoti, ukipiga magoti ndio uponyaji wako ulipo. Kwa hiyo with faith
Rudia, nilisemaje?
ulisema kama huwezi kupiga magoti, ukipiga magoti uponyaji wako ndipo ulipo. So kwa imani nilijiambia moyoni mwangu, nikasema Judith, you have to kneel down and you have to pray. Lazima ujinyenyekeze kwa Mungu ili uweze kupokea uponyaji wako. In wonders, kuanzia mwanzo wa maombi mpaka mwisho, Apostle umesema tusimame. In me I felt like keeping on kneeling. Lakini nilitii mamlaka kwa sababu wewe ni una mamlaka mbele za Mungu. Kwa nilitii mamlaka nikanyanyuka. Nimejaribu kurukaruka nimeweza, nimejaribu kurudisha mguu nyuma nimeweza. Umeniambia nipige magoti ninyanyuke mara mbili, nimeweza. Sina ushuhuda wa kupiga magoti hata shule.
What are you waiting? Give Jesus a clap of praise. Wow. Kilichokuwa kiwezekani baada ya ibada hii, perfection, perfection, perfect, ukamilifu kila eneo, ukamilifu. Receive it. Wow. Mama yuko wapi yeye? Ye mama hakumjeruhi?
Mama kwa ninavyokumbuka, kwa sababu mimi nilivyokatwa panga ilibidi nijidai nimekufa kwa sababu alikuwa ananikata la pili. Ninakumbuka mimi nilikuwa nasikia vishindo vya panga kwenye ncha mgongoni mwake, lakini mama alikuwa anapiga kelele, Yesu tusaidie. Majirani walichanganya nyumba kwa walichukua muda mrefu kuja kutusaidia. But the end of the day mama alichapwa na mabapa mgongoni na aliumia sehemu kama hapa. Lile panga la kwanza lilishuka kichwani kwake hapa, lakini lilislide kwa lilimchana. Lakini ninachokumbuka mimi kila siku nikiulizwa ninasemaga malaika aliweka mikono juu ya mgongo wa mama, akapigwa malaika badala ya mamangu, kwa sababu kwa mapanga yale mamangu alikuwa anakufa pale. Lakini pia kwa mapanga yale yale mimi ningepasuka ubongo, kwa sababu mama alikuwa anajua nimekufa. Mimi nilivyoona panga la pili, kitu kikaniambia jidai umekufa, nikajidai nimekufa. Lakini tena nikakumbuka mamangu atakufa, kwa nikanyanyuka kitandani nikafungua madirisha, kwa sababu waliingia na waliingia chumbani, sio kwamba tulikuwa sebleni, tulikuwa chumbani, mama alikuwa ametoka kuoga, mimi nilikuwa nimelala. Kwa hiyo kwa that scenario mimi ndo nilikuwa nimeumia, mimi ndo niliumia zaidi ya mama.
Wait, wait, walikuwa wanataka nini?
Lakini walikuwa kwa that scenario specifically walikuwa wanataka uhai wa mama.
Madai. Oh, kuna mtu aliwatuma kwa ajili ya mama.
Lakini kabla yes.
Wacha we. Wabongo, oye. Unafahamu kitu chochote kuhusu Marekani?
Ndio.
Unafahamu nini?
Marekani ni taifa
No, not hivyo. Do you personally kuna kitu nakijua about Marekani au America? Anyway, can I have your phone? Switch off. Usije ukasema ni. Aha. Kwa hiyo mmeshawajua?
ndio tulimjua aliyehusika, lakini alikataa. Yaani kwa mujibu wa sheria alikataa na hatukumfahamia pale. Ni baada ya mama kuvamiwa tena ofisini. Walimfuata tena ofisini tukiwa chuo.
Mama yako anafanya kazi gani?
Kwa sasa yuko Trade Union Fibuka.
Mwanzoni
Mwanzoni
wakati wanamvamia.
wakati wanamvamia alikuwa microfinance, ilikuwa inaitwa Saheko.
Anyway, ukitoka hapa mwambie mama yako nitakavyokuambia.
Sawa.
Mwambie ninachokiona, there was a communication kati ya mama yako na watu wa nje. Okay?
Sawa.
Na hawa watu wa nje ninaoona mimi, it's like kama dili lingetimia, your mother angepata hata kazi nje. Okay?
Amen.
Na angepata connection nje. Issue ya huyu mama sitaki kuizungumza kwa sababu ni issue nyingine, ni marital issue. Okay? Sitaki kuizungumza.
Kweli.
But iko connected na issue pia za kazi.
Ndio.
Nenda umwambie mama yako kwamba mtumishi amesema hivi, wale wote wako wanakutafuta, hakuna hata mmoja ambaye ana nafuu.
Amen. Sawa.
Na hakuna mmoja atakayerudi. Wait, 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 wait. Na hakuna hata mmoja atakayerudi. Na ukitaka kujua ninachokisema ni sawa, connection zake za America zitakuja kwako badala ya mama yako sasa.
I receive.
Bring your phone. Piga kelele, walichokikosa wazazi wangu, kilicho chema kije kwangu. Utapata email, utapata connection America. Kama Mungu naye muamini yuko hai, itakuwa.
Amen.
Go.
Amen.
Wivu au? Wivu. Kila mtu apokee muujiza.
I say.
Kila mtu apokee muujiza.